Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Ndugu zangu Waislamu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Leo tutazungumzia jambo muhimu sana katika maisha yetu ya kila siku, nalo ni udhu. Ndugu zanguni, udhu ni msingi mkubwa wa kusimamisha swala. Bila udhu, swala ya mtu haikubaliki. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam amesema kwamba la yuqbalu Allahu salata ahadikum idha ahdatha hatta yatawaddaa, kwamba Mtume anasema kwamba Allah hakubali swala ya mtu yeyote kati yenu akiharibika udhu mpaka achukue udhu. Yaani mtu anapokuwa hana udhu au udhu wake umeharibika akachukua hatua ya kuswali, basi mtu huyo swala yake haitakubaliwa mpaka udhu wake auchukue vizuri. Kwa hivyo ndugu zanguni, hebu sasa tuangalie hatua kwa hatua jinsi Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyofundisha kuchukua udhu. Ndugu yangu, kaa makini sana, hili darasa linakuhusu wewe na wengine, na pia usiache kushare video hii. Share video hii kwa wengine na wao pia waweze kufaidika, na wewe pia utapata thawabu wa kushare video hii. Ndugu yangu, hatua ya kwanza ni nia. Nia, ndugu yangu, nia. Kila ibada huanza kwa nia. Nia haionekani bali ipo moyoni. Wakati unakaribia maji ya udhu, basi uwe na nia kwamba unachukua udhu kwa ajili ya Allah peke yake. Hakikisha unakuwa na nia. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam amesema kwamba innamal a'malu binniyati, kwamba hakika amali zote zinahesabiwa kwa nia. Ndugu yangu, nia ndiyo tiketi ya kila jambo. Nia ndiyo tiketi ya udhu wako. Nia ndiyo tiketi ya udhu wako kukamilika. Sasa nia yenyewe ni ipi? Nia ambayo inatakiwa uitamke wakati unataka kuchukua udhu, basi hakikisha unasema bismillahi. Sema bismillahi kabla hujaanza kutawadha, sema bismillahi. Ukishamaliza sasa kusema bismillahi, basi hiyo ndiyo nia ambayo umeileta kwa ajili ya udhu. Sema bismillahi, hiyo ndiyo nia ya kuchukua udhu. Lakini hatua ya tatu ni hatua ya kuosha mikono. Hatua ya tatu ni hatua ya kuosha mikono. Osha mikono yote miwili mpaka kwenye vifundo, mpaka kwenye vifundo mara tatu tatu. Kisha hii inatufundisha usafi kabla ya kugusa sehemu nyingine za mwili. Yaani osha mikono yako mara tatu tatu, sawa? Hapo utakuwa tayari umeanza kutia udhu sehemu ya kwanza. Lakini sehemu ya nne ni kusukutua na kupandisha maji puani. Yaani chukua maji, sukutua mara tatu, kisha pandisha maji puani na utoe mara tatu. Hii ni sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na pia inaleta usafi na afya. Lakini hatua ya tano ni kuosha uso. Osha uso mzima kuanzia sehemu ya nywele juu hadi kidevuni na kutoa sikio moja hadi jingine mara tatu. Yaani osha uso mzima kuanzia sehemu ya nywele juu Hadi kidevuni na kutoka sikio moja hadi jingine mara tatu. Sawa. Hatua ya sita, kuosha mikono hadi kwenye vifundo. Kuosha mikono hadi kwenye vifundo. Anza na mkono wa kulia kisha wa kushoto mara tatu. Kila mmoja hakikisha maji yanapita vizuri hadi kwenye vifundo. Osha vizuri mikono yako. Anza na mkono wa kulia mara tatu, kisha wa kushoto mara tatu. Kila mmoja hakikisha maji yanapita vizuri hadi kwenye vifundo. Lakini hatua saba, kupaka kichwa. Chovya mikono kwenye maji, kisha paka kichwa chote kutoka mbele kuelekea nyuma na kurudi tena mbele mara tatu. Yaani chovya mikono kwenye maji kisha paka kichwa chote kutoka mbele kuelekea nyuma na kurudi tena mbele mara moja tu. Hatua ya nane, kupaka masikio. Kwa mikono ile ile paka masikio yote mawili ndani na nyuma mara moja. Lakini hatua nyingine ya tisa ni kuosha miguu. Osha miguu mpaka kwenye vifundo mara tatu. Anza na mguu wa kulia kisha wa kushoto. Lakini pia usisahau kupitisha maji katika vidole vya miguu yako. Usisahau ndugu yangu Muislamu. Hii ndiyo njia sahihi ya kuchukua udhu kama alivyofundisha Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na kumbuka, udhu una faida kubwa sana. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam amesema kwamba man tawaddaa fa ahsana al-udhu'a thumma qala ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu fatuhat lahu abwabul jannat thamaniyatu yadkhulu min ayyaha shaa, kwamba atakayechukua udhu vizuri kisha akasema ashhadu an la ilaha illa Allah, sawa, ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, basi mtu huyu milango yote minane ya peponi itafunguliwa kwake na ataingia kwa mlango autakao yeye. Subhanallah, hii ni biashara kubwa kwa wale wanaochukua udhu kwa usahihi na kwa unyenyekevu. Ndugu yangu Muislamu, tujitahidi kila siku kuchukua udhu kwa usahihi, tufuate njia ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na tuwe na nia njema kwa kila ibada tunayofanya. Ndugu yangu katika imani, haya mambo ni ya msingi sana. Haya mambo yana faida kubwa, ni faida juu yetu tukiyatekeleza. Ndugu yangu Muislam, kwa wewe ambaye unafuatilia channel hii ya Nurdin Media, basi hakikisha video hii unaishare kwa wengine ili nao pia waweze kupata elimu hii ya udhu, na wewe pia utapata thawabu kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa ila huna, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.